Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi sitaki kusema kwa sababu mimi ni mwenyeji, japo si mwenyeji wa maeneo haya, lakini ni mwenyeji wa wilaya hii, na hapa kuna wageni ambao waliotoka mbali. Sasa sitaki kuwabania, bali nataka niwape nafasi ili waweze kutufikishia yale ambayo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyowajalia na ambayo wameyabeba katika vifua vyao, waweze kuyatoa kwetu kama sadaka ambayo yenye kuendelea. Allahumma salli ala Muhammad. Na hapa ningependa kumsimamisha shekhe wetu kutoka Dar es Salaam ambaye ni Samahat Sheikh Hemedi Jalala, ili aweze kuzungumza na Waislamu wa kijiji hiki cha Iyoli na kuwafikishia yale ambayo aliyoyabeba katika kifua chake, aweze kuyatoa ili iwe ni sadaka yenye kuendelea kwake yeye na kwa wakazi wa kijiji hiki. Samahati Sheikh, karibu uzungumze na Waislamu wa kijiji hiki cha Iyoli insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Mswaleni Mtume. Mashekhe, baba zangu pamoja na mama zangu na walimu na wanafunzi na nyote mliohudhuria, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhania katika maneno ya kuzungumzwa kwa haraka haraka na katika muda huu mfupi ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu anaposema, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika hapana vingine, hakika hapana shaka, hakika hapana wasiwasi. Almu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, kwa hivyo kaeni vizuri. Aslihu, pendaneni. Aslihu, sikilizaneni. Aslihu, kaeni kama familia moja. Innamal mu'minuna ikhwa. Maneno makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwasemesha waumini kwamba nyinyi ni ndugu. Kwa nini ni ndugu? Kwa sababu nyinyi mnaamini Mungu wenu ni huyu mmoja. Nyote imani yenu ni hivyo, Mungu wenu ni mmoja. Lakini si mmoja tu, nyote mnaamini ya kwamba Mungu wenu la sharika la, hana mshirika. Nyote mnaamini kwamba huyo Mungu wenu ni ahadun swamadun lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hafanani na chochote. Allahumma salli ala Muhammad. Laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir, hafanani na chochote. Ndivyo Mungu wenu. Hii ni imani yenu nyinyi waumini nyote. Neema kubwa kwamba kumbe waumini wote, Waislamu wote wanaamini Mungu huyu, Mungu mmoja. Lakini si hivyo tu, wanaamini Mungu huyo la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Waumini wote pamoja na madhehebu zao, sijui Mashafii, sijui Maibadhi, sijui watu wa tariqatul Qadiriya, sijui watu wa tariqatul Naqshbandiya, sijui watu wa tariqatul Maturidiya, hawa wote tarika hizi zote wanaamini Mungu huyu mmoja ambaye la tudrikuhu al-absar, macho haya ya kawaida hayamuoni, wa huwa al-latifu al-khabir. Lakini si hivyo tu, walimu wetu hawa kwenye hizi madrasa wametusomesha wakatuambia huyo Mungu mmoja la makana la wala jihata la, hana mahala wala hana upande. Sayyiduna Ali karramallahu wajha, Allahumma salli ala Muhammad wa radiyallahu anhu wa salamullahi alayhi, katika maneno mazuri, na maneno yake yote ni mazuri, anasemaje? Waman qala alama faqad akhla minhu, yoyote mwenye kusema kwamba Mungu yuko juu basi hapa chini hayupo. Anayesema kwamba Mungu yuko Iyole basi Cheku hayupo. La makana lahu, hana mahala, wala jihata lahu, wala hana upande. Ndivyo walivyotusomesha maustadhi hawa na walimu kwenye madarasa zetu ndogo ndogo. Lakini angalia virozo na maajabu waumini hawa. Hebu waulize kalima yao ya shahada ni ipi? Wanakuwaje Waislamu? La ilaha illa Allah. Angalia maneno haya. Wanakuwa Waislamu kwa kusemaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Maneno haya ukashayatamka umekuwa Muislamu. Maneno haya ukashayasema wewe ni Muislamu. Damu yako lazima ilindwe, mali yako lazima ichungwe, heshima yako lazima iheshimiwe, wewe ni Muislamu. Moja katika vita vya Mtume Muhammad na makafiri na mushirikin, mmoja katika masahaba alipambana na mushiriki mmoja. Mushiriki huyu akawa anashindwa. Alipoona anashindwa akakimbia. Lakini wakati anakimbia huku anasema la ilaha illa Allah, shahadu an la ilaha illa Allah, shahadu anna Muhammadar rasul, huku anakimbia. Sahaba akaona nimfuate nende nikampige huyu, bado hajakuwa Muislamu. Akamfukuza. Alipotaka kumpiga mapanga mwenzake akamwambia, lakini si amesema shahada huyu? Asema la, hii ameisema kwa sababu anaogopa kuuawa. Akamuua. Asema hili silinyamazii, na kwenda kumwambia mbora wa viumbe, mwanadamu aliyekamilika, kiumbe ambaye Mungu hajawahi kuumba mfano wake, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akamuuliza mfuasi wake huyu, mbona yule bwana umemuua? Akasema, lakini ya Rasulullah amesema la ilaha illa kwa sababu anaogopa kuuawa. Mtume akamwambia, akataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, umemuua baada ya shatamka kauli ya shahada. Famadha tafalu bila ilaha illa Allah yawm alqiyama, Mungu utakwenda kumwambiaje siku ya kiyama umemuua mtu aliyesema la ilaha illa Allah? Allahumma salli ala Muhammad. Neno zito, la ilaha illa Allah. Sayyiduna Muhammad katika maneno yake mazuri, na maneno yake mwenyewe yote ni mazuri, Anasemaje? Anasema, ananakili maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi tukufu, Hadithul Qudsi. Anasema la ilaha illa Allahu hisni, la ilaha illa Allahu ni ngome yangu, la ilaha illa Allahu ni ikulu yangu, la ilaha illa Allahu ni kasri yangu. Waman dakhala hisni amina min adhabi, na yoyote mwenye kuingia katika himaya yangu basi haadhibiwi na Mungu. Uzito wa la ilaha illa Allah. Waislamu wote pamoja na tofauti ya madhehebu zao na mitazamo yao na rai zao, lakini kalima yao inayowakusanya ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Ndugu zangu, innamal mu'minuna ikhwa, sisi ni ndugu, waumini wote ni ndugu, Mungu wao mmoja, kalima yao moja. Ilama al-khulfu bainakum ilama wa hadhi ad-dajjatu al-kubra alama. Kumbe nyote mnaamini Mungu mmoja, nyote kumbe pamoja na mitazamo yenu tofauti, kalima yenu ni moja ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya, mbona mnagombana? Mbona mnatofautiana? Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Nyinyi ni ndugu, msije mkawa na tabia ya kugombana gombana, msije mkawa na tabia ya kuvutana vutana, msije mkawa na tabia ya kunyosheana vidole. Mtafeli, mtafeli, na nguvu mlizokuwa nazo zitasambaratika, kwa sababu siku moja umoja, siku zote umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Fatafshalu watadhhaba rihukum. Baba zangu, Warabu katika historia hawajawahi kupambana na watu wengine wakashinda mapambano, wakashinda vita. Mswaleni Mtume. Wakashinda vita, wakashinda mapambano. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa kitu kimoja. Lakini baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Warabu vita vyote walivyopigana walishinda. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakipigana kama vile ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa. Kama kuna kipindi Waislamu wanahitajia kuupa nguvu undugu wao, hakuna kama kipindi hiki. Mambo madogo madogo yasitutenge tukauvunja undugu wetu. Mungu wenu mmoja, mtume wenu mmoja, Qur'ani yenu kitabu kimoja, lugha yenu inayowakusanya katika dini yenu lugha moja. Hakuna dini duniani yenye nguvu kama hiyo. Kitabu kimoja, kitabu ambacho hakijabadilishwa wala hakibadilishiki. Kitabu hicho kinasomwa kwa lugha moja, lugha ya Kiarabu dunia nzima. Anavyokisoma Mchina, anavyokisoma Mwingereza, ndivyo anavyokisoma Mrangi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anavyokisoma Mwarabu wa Saudi Arabia ndivyo anavyokisoma Muasi. Anavyokisoma Mrusi kitabu hicho ndivyo anavyokisoma Msandawe. Angalia nguvu tulizokuwa nazo hizo. Hakuna dini hiyo yenye nguvu kama hizo. Undugu wetu lazima uchungwe. Mambo madogo madogo, mitazamo ya kifikra na mitazamo ya rai ndiyo maumbile yetu ya kawaida, na ndiyo maana kumepatikana mujtahidun. Al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu, ambayo ndiyo imamu mkubwa wa Afrika Mashariki huku, Alikuwa ni mwana wa chuoni, ni mujtahid, ni msomi, lakini hakuwa peke yake. Walikuwepo wenzake akina al-Imamu Abu Hanifa An-Nu'mani, ambaye sehemu kubwa duniani wanamfuata yeye. Lakini hakuwa peke yake Imamu Abu Hanifa, alikuwepo Imamu Malik, naye vile vile alikuwa mtu mkubwa na mtu mzito, naye pia ana watu wanamfuata. Alikuwepo al-Imam Ahmad bin Hanbali, naye alikuwa na watu wakimfuata. Alikuwepo al-Imamu Jafaru Sadiq, ambaye hawa niliowazungumza wamesoma kwake, naye alikuwa na watu wa kumfuata. Pamoja na hayo, hawa wote wamebakia kitu kimoja. Kwa nini? Kwa sababu innamal mu'minuna ikhwa. Mitazamo yao ya kifiqhi, huyu anakunuti, huyu hakunuti, haikuwafanya wauvunje undugu wao. Ndugu zangu, kipindi tulichokuwa nacho kuna haja kubwa ya kuuenzi undugu wetu. Udhaifu uliowakumba Waislamu pamoja na wengi wao duniani ni kwa sababu ya mivutano yao, ni kwa sababu ya kutovumiliana kwao. Mimi nasema madufu hayafai. Rai yangu hii, mimi nilivyosoma mimi nimekinaika kwamba haya madufu hayafai. Lakini mwalimu hapa yeye na yeye amesoma, amekinaika madufu yanafaa, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipigiwa madufu Madina na hakukataza. Lakini si hivyo tu, nchi hizi zote zilikuwa na maulama wakubwa, walikuwa wakipiga madufu, wakipigiwa madufu na hawakukataza. Wale maulama walikuwa hawana elimu? Ni Allahumma salli ala Muhammad. Ni wewe uliotoka kusoma juu ya meza, maana wanasoma juu ya meza huko, juu ya meza na vitabu vyeupe, ndio ulioona hawa wote hawajui, wote hawatambui, akina Hemed bin Juma bin Hemed wote hawajui. Ni wewe tu ndio uliokuja leo kwamba dufu ni haramu. Allahumma salli ala Muhammad. Lakini haya tufaridhishe ni haramu. Basi lugha ya kunieleza ni lugha gani? Kwa nini isiwe lugha nyepesi? Kwa nini isiwe lugha ya hikima? Mwalimu ameanza na aya hapa, ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana. Basi nieleze kwa lugha nzuri. Mimi rai yangu nilivyosoma na dalili 1 2 3, haraka haraka umekuja anayepiga dufu kafiri, anayepiga dufu ni mtu wa bid'a, anayepiga dufu mushrik. Basi ndio hivyo Uislamu? Si hivyo. Umekwenda kusoma, umekuja na kilemba kikubwa kama cha Abdul Latif. Allahumma salli ala Muhammad. Uliokuja nayo hukuona ni kuwakufurisha wazee wa kirangi walionyoa ndevu. Tukikuuliza ndevu, kwani unasema ndevu ni sunna? Sasa baba zangu, hivi ukiacha sunna unakwenda motoni? Sasa wewe umekuja umekamata bango, kila ambaye amenyoa ndevu anakwenda motoni. Taman, sisemi ndevu si sunna, lakini umekamata bango, kila aliyenyoa ndevu anakwenda motoni. Ni asante, Sheikh anasema hapa ni mwanamke. Wala tanabazu bila alqab, yani wasiokuwa na ndevu kumbe wanaitwa wanawake. Sheikh, haya wanawaita wanawake. Sasa hii hikma ya kuhubiri kwa wapi? Billahi alaik, hivi sisi watu wa Kondoa sote tufuge ndevu, ehe, alafu imekuwaje? Yani sote hapa tuna ndevu, Uislamu tumeujalizia kitu gani? Sote tuna ndevu, halafu hatuna hospitali ya kujifungua kina mama wa Kiislamu, alafu tuna ndevu. Sote tuna ndevu, alafu kwenye kijiji chetu kizima hakuna mtu aliyesoma akafika chuo kikuu.
Sote tuna ndevu nyingi tu za kupendeza, lakini hatuna hata sekondari, hatuna hata alim mwana wa chuoni aliyetokea kwenye mji wetu. Ndevu hizi faida yake ni nini? Innamal mu'minuna ikhwa, sisi ni ndugu. Angalia maneno mazuri haya ya kupendeza, ya kustaajabisha. Musa alayhi salam anatumwa ni Mungu, anaambiwa Musa, na kutuma nenda kwa Firauna, kwa sababu Firauna amepituka mipaka. Idhhab ila Firaun innahu tagha. Musa anamwambia Mungu, huyu Firauna, huyu Firauna amepituka mpaka, atansikiliza huyu? Angalia virozo maneno ya Mungu, nenda kwa Firauna faqula lahu qawlan layyina, nenda mueleze maneno mazuri, maneno mepesi mepesi. Usiende na lugha za kumkufurisha Firauna, wewe ni kafiri. Usiende na lugha hizo. Usiende na lugha wewe unasoma tawassul wasilatu shafi ni mushrik. Usiende na lugha hizo. Usiende na lugha wewe unasoma khitma unakwenda motoni. Maana khitma pia haitakikani. Wewe talaqini ni bid'a, haikuwepo wakati wa masahaba. Usiende na lugha hizo, maana talaqini pia haifai. Anaambiwa qula lahu qawlan layyina, nenda zungumza naye maneno laini, maneno mazuri mepesi mepesi. La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda, la ilaha illa Allah. Angalia maneno ya maajabu haya, huenda akabadilika. Mungu anajua kwa uhakika Firauna habadiliki, akisema huenda akabadilika. Zungumza naye maneno mepesi mepesi, maneno ya kuvutia, hekima, busara itumike. Ndugu zangu, sisi ni ndugu. Tofauti ya mitazamo, tofauti ya rai, tofauti ya tafsiri, haya ndiyo maumbile aliyotuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya hayawezi kuondoka, na lau yangeweza kuondoka tungekuwa leo tuna tarika moja tu, Tariqatul Qadiriya. Lakini si Qadiria tu, ziko tarika nyingi. Ni maumbile kubwa. Mimi unaponiona nina makosa, basi kunieleza ufikishaji wako uwe ufikishaji wa hekima na busara. Mwisho, nataka niwatahadharishe wazee, niwatahadharishe wazazi. Ilmu ni kitu kikubwa mno, na ilmu ni taa, ni mwanga. Lakini ilmu hii tuiangalie wapi tunakwenda kuichukua. Ilmu hii wapi tunakwenda kuichukua? Tutapata hasara baba zangu tutakapowapeleka vijana wetu mahala wakasome ilmu, waje watusaidie kwenye miji yetu, lakini badala yake wakaja ni maadui zetu. Tutapata hasara kubwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Miji hii yote unayoiona ni miji Uislamu umejulikana kwa sababu ya maulid, kwa sababu ya kutangazwa Mtume Muhammad, na kwa sababu ya tariqa. Nani atapinga nafasi ya tariqa kwenye nchi zetu hizi? Tuwapelekeni vijana wakasome ilmu sehemu ambazo wakirudi watatusaidia kukuza tariqa, watatusaidia kuuendeleza mbele Uislamu. Tusiwapeleke sehemu wakirudi kesho sisi ni maadui zao. Nataka niwanakilie mfano wa Dar es Salaam kwenye miaka ya 80. Wazee wa Tariqatul Qadiriya, nitastiri majina yao, waliwapeleka watoto kwenye nchi fulani. Hiyo nchi mnaitambua, kila siku wanaona mwezi kabla ya Ramadhani hao.
Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli. Kila siku wana arafa yao wao, huku mufti wala mwezi haujaonekana, wao magari yanatembea kuwatia matatizoni Waislamu. Walipelekwa huko kusoma. Mshautambua huo mji eh? Unajulikana. Wakapelekwa kusoma huko. Wazee waliwatuma kusoma waje wawasaidie katika mambo ya tarika na kuendeleza mbele Uislamu. Watoto walipokuja Dar es Salaam kwenye miaka ya 80, kitu cha kwanza wakaambia wazee, hii tarika ni haram, ni bid'a. La ilaha illa Allah. Eti kukusanyika kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah ni bid'a. Kumswalia mtume ni bid'a. Wazee wa kitwarika wakimaliza swala ya asubuhi kuna adhkari pale, si ndio? Na kumswalia mtume wakaambiwa ni bid'a. Maana Mungu anasema fa idha qudiyati salatu fantashiru, la ilaha illa Allah. Swala ikimalizika tokeni, ondokeni. Kama vile watu wana ugomvi na msikiti. Fa idha faraghta fansab, iko wapi hii? Ukimaliza kuswali jikurubishe kwa Mungu. Wakaambiwa wazee talakini haifai, khitma haifai, sijui kumtaja mtume kwenye nini halifai. Tukiwa kwenye hadhara kama hivi hakuna habari mswaleni mtume, ni takbir. Sawa, takbira si haram, lakini mswaleni mtume kwa nini iondolewe? Mswalieni mtume kwa nini ife? Kosa lake ni nini? Wana vita na mtume. Shekhe anasema mzee mwanatwarika siku ya Ijumaa, maneno makubwa anawaambia wazee hawa, akapanda kwenye mimbari akalia, sema ya Rabbi, tumewatuma watoto wende wakasome, waje watusaidie, waje waunyanyue Uislamu. Ya Rabbi, leo wamerudi, kila kitu ni bid'a, khitma ni bid'a, tahalili ni bid'a, kumswalia mtume ni bid'a. Ya Rabbi, tufanyeje? Mzee presha ikampanda, akapelekwa nyumbani. Siku ya pili ni maiti. Swaleni mtume. Wazee wa Iyoli, msije mkapanda kwenye mimbari na kulia, mkawapeleka watoto kwenye kusoma. Kesho yote mliyokuwa nayo ni bid'a, ni haramu, hayafai. Chagueni wapi muwapeleke, wawaletee ilmu itakayoiendeleza uendeleza Uislamu na undugu wenu wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka ya kikao hiki na kwa baraka ya mkusanyiko huu na kwa baraka ya Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu nakuomba mji wetu huu, Mungu upe kila aina ya kheri. Mungu nakuomba utujalie tuzidi kuwa watu wa moja. Mungu nakuomba ya Rabbi, mji huu yoyote ambaye anaokusudia kwa ubaya kuwagawa watu wake, Mwenyezi Mungu asifanikiwe mtu huyo. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila aina za kheri na baraka. Kwa baraka ya Quran tukufu, Mwenyezi Mungu mji huu uwe ni mji wa watu wanaopendana, uwe ni mji wa watu makarimu, uwe ni mtu wa mji wanaosaidiana. Mwenyezi Mungu kila anayewakusudia watu wa mji huu kwa shari, Mwenyezi Mungu msambaratishe na shari yake. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya maswahaba watukufu, kwa baraka ya masharifu, Mwenyezi Mungu kila aliyekuwa na maradhi ambayo hayana tiba, ya Rabbi usitusikilize sisi, msikilize Mtume Muhammad, wasikilize masharifu. Mwenyezi Mungu aondolee maradhi aliyokuwa nayo. Ya Rabbi, kila aliyekuwa na matatizo, yeye na mkewe, mke na mumewe na watoto wake, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Allah, ya Allah, ya Allah, tuondolee matatizo tuliyokuwa nayo. Jambo letu la harusi la kijana wetu Harun, Mwenyezi Mungu tunakuomba uliangalie kwa macho mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu jambo hili ulizunguke ya Rabbi, umuhafidhi yeye na binti ambaye atamuoa. Mwenyezi Mungu uwape utulivu katika ndoa yao, ujalie upendo na maelewano katika ndoa yao. Na Mwenyezi Mungu watakapooana wafungulie milango ya riziki ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile jambo lao lipite kwa salama salmini, uliepushie na shari na kijicho na aina zote za hasad. Allahumma jamilna bil afiyati wassalama, haqiqna bittaqwa wal istiqama, a'idhna ya Allah, ya Allah, ya Allah min kulli ma yujibu nadama birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin.
Ya arhamar rahimin, farij alaina wa ala kafati almuslimin bifadli subhana rabbika